Yaani nilikuwa nambembeleza, nilimgeuka kuwa kama mwanamke.
Maria.
Niachie, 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 niachie.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Toa simu.
Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria.
Mdoe. Yaani kiukweli siku zinavyozidi kwenda, mimi Maria anazidi kunichanganya akili kabisa yani. Yaani mtoto wa Mungu ataniua na pressure Mdoe. Hivi unajua Maria kila siku zinavyozidi kwenda, utukutu ndo unazidi kuongezeka. Yaani sijategemea kabisa, yani nilikuwa nategemea walau hata anapokuwa atabadilika basi walau awe na adabu na heshima kama watoto wengine. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, yeye ndo anavyozidi kuwa mtukutu, anazidi kuharibika. Yaani kiukweli sijui hata nitamfanyaje yule mtoto. Kibaya zaidi kinachoniumiza ni tabu nilizopitia kumlea yule mtoto. Mdoe, Maria nimemlea kwa shida. Nimemlea kwa tabu. Mwanangu. Nyamaza mwanangu, sawa? Nyamaza, nitakununulia pipi, eh? Sawa? Usikie Maria. Hivyo ndo nilivyomlea. Yaani nilikuwa nambembeleza, nilimgeuka kuwa kama mwanamke. Nambembeleza, akijisaidia namnawisha. Kikweli nimepata tabu sana. Sikuwa nategemea kama akikuwa mkubwa atakuwa mtukutu namna hii. Yaani nilijua atakavyokuwa, siku atakuwa na akili, ataniheshimu na kunithamini. Yaani najuta kabisa rafiki yangu, najuta kabisa kumfukuza mama yake. Kiukweli najuta. Yaani natamani laiti kama mama yake angekuwepo, akaona jinsi mwanae alivyo mtukutu.
Anderson, pole tena kwa mara nyingine. Lakini pia nakupongeza kwa kutambua makosa yako. Kikweli umefanya kosa kubwa sana kumfukuza Mama Maria. Lakini mimi nahisi au nina imani Maria atabadilika. Atabadilika tu na atakuwa sawa. Na utampata Mama Maria. Nitashirikiana na wewe bega kwa bega, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha tunamtafuta Mama Maria. Awe amekufa. Na kama amekufa, nitahakikisha tunaenda kuliona kaburi lake, tuone mpaka alipozikwa. Naomba usijali rafiki yangu.
Mdoe, ila hapa nikushukuru tu rafiki yangu kwa kuwa pamoja na mimi.
Yaani umekuwa zaidi ya ndugu kwangu.
Huo ndio urafiki wetu na ndio maana halisi ya kuwa marafiki.
Hamna shida ndugu yangu.
Pole sana tena.
Maria, wewe Maria, Maria, wewe Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani? Nimechoka.
Maria. Maria.
Bebe.
Umejikata? Pole.
Asante.
Mungu wangu. Sijui nikakununulie dawa. Na asali ndani imeisha. Sijui Mungu wangu. Pole. Umeumia sana?
Hapana.
Maria, unanificha kinauma eh?
Hapana.
Sina hata sukari Mungu wangu, ningekuwekea ungepata hata nafuu. Sasa sijui. Pole.
Asante.
Mungu wangu. Sijui nikakununulia dawa ya maumivu. Moja hapo. Una 500 hapo?
Sina 500 na 1000.
Naomba unisaidie kiingia ndani nitakupa. Maria. Chukua hii pesa ukanunue soda uje unywe, sawa?
Sawa dada.
Salma. Mbona inaonekana kuchanganyikiwa sana Maria kujikata? Yaani inaonekana kitendo kimekuumiza sana. Sehemu yenyewe ni ndogo tu.
Mwajabu. Nimejikuta moyo wangu umeumia sana Maria kujikata. Ingawa kwa sababu mimi kuosha vyombo. Sijui yani nimekuta moyo wangu umesisimka ghafla.
Salma, kwa una moyo kwa kama hapo. Hata jeraha yenyewe hata sio kubwa.
Mpenzi, kwa nini kila siku nikikwambia swala la kufanya mapenzi unanizungusha tu? Mpaka sasa hivi tunakaribia kumaliza mwaka kwenye mahusiano yetu. Kila nikikuomba hutaki kunipa. Naomba basi unipe hata leo tu jamani. Na kuahidi ukinipa leo, sitakusumbua tena mpaka utakapofunga ndoa.
Anderson, naomba usahau swala la kukuvulia nguo kwa sasa mpaka siku utakapofunga ndoa. Naomba tu nivumilie kwa kweli.
Mwajabu, usinifanyie hivyo mpenzi. Twende ndani ukanipe hata kidogo tu bwana.
Anderson, unataka kuniuzi eh? Tutagombana sasa hivi na mahusiano yaishie hapa.
Basi. Samahani. Nisamehe. Ni hisia tu zinanisumbua. Nisamehe.
Mtoto.
Be.
Unaenda wapi?
Dukani.
Unaenda dukani?
Niachie, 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 niachie.
Maria, wewe Maria, Maria, wewe Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Salma, wewe ulinigusia juu juu tu, hakuniambia kiundani. Unajua kwa sasa mimi ni ndugu yako, na wewe nakuchukulia kama ndugu yangu. Hivi unajua jambo ni zito sana. Sasa hivi ni takriban miaka 9 imepita, haujui mtoto wako yuko wapi. Kwa nini umemtelekeza mtoto wako kizembe hivyo? Unathubutu kumwacha mtoto wa mwaka mmoja kwa mwanaume? Kweli Salma? Hivi Salma, ushajaribu kukaa chini na kufikiria? Eh? Kuna watu wanakesha usiku na mchana kutafuta watoto kwa waganga. Alafu unamwacha mtoto kabisa wa mwaka mmoja kwa mwanaume Salma.
Unayozungumza ni ya kweli Mwajabu. Kuna muda nakaa naumia. Kuna muda najifungia ndani nalia peke yangu kwa sababu ya kumpoteza mwanangu. Ila haina jinsi. Bora hata angekufa nikajua nimemzika mwanangu. Lakini sio kwa mateso nilikuwa nayapitia. Yule mwanaume alikuwa ananitesa. Yule mwanaume inafikia hatua mimi nalala na njaa na ingali nanyonyesha. Hajali kwamba mimi nalala na njaa. Na sio kwamba mfukoni hana pesa. Mfukoni ana pesa za kutosha tu. Ba Maria. Ba Maria.
Nini tena?
Ba Maria. Mtoto tangu jana hajala. Ananyonya tu. Na mimi hadi mwenyewe sijala. Naomba pesa nikanunue unga nje nimkorogee mtoto tu angalau hata uji. Ba Maria, hii pesa haitoshi. Na humu ndani pia sukari hakuna.
Yaani hiyo pesa ndogo haitoshi.
Ndio.
Hivi unadhani pesa inapatikana kirahisi, si ndio? Sasa kama unadhani ni rahisi, toka na huku ndani nenda katafuta kazi ya kufanya. Mimi sina hela nyingine.
Pole sana rafiki yangu. Kumbe umepitia changamoto kubwa namna hiyo. Ila usijali. Mimi niko tayari kusaidiana mimi na wewe tuweze kumtafuta mtoto wako.
Asante sana rafiki yangu kwa kunipa nguvu mpya ya kumtafuta mwanangu. Nitashukuru sana shoga yangu.
Usijali, mimi na wewe kwa sasa ni ndugu. Tutamtafuta mtoto wetu tuweze kumpata.
Sawa, asante.
Anderson. Anda. Nisubiri. Shoga yangu. Ndishi bibi yako nilikwambia nimemsimamisha pale, twende ukamuone.
Ah?
Anderson.
Majabu mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Shikamoo mama.
Marhaba. Anderson. Nimekuletea rafiki yangu sasa umuone. Huyo.
Yasmin.
Baba Maria?
Anderson. Mnafahamiana kwani?
Majabu. Huyu ndo mamake na Maria mzazi kabisa.
Mbona sielewi?
Majabu. Huyu ndo mwanamke ambaye nimezaa naye huyu mtoto Maria unayemuona. Na niliachanaga naye zamani sana huko kijijini. Maria, huyu ndo mama yako.
Dada, nilikuwa nakaa na wewe siku zote, kumbe wewe ndio mama yangu.
Maria mwanangu. Kumbe siku zote natoa machozi wapi pa kukupata. Kumbe tupo sote sisi hatujuani. Kumbe tunaishi pamoja lakini hatufahamiani. Asante sana Mungu kwa kuniletea mwanangu. Nashukuru sana Mungu kwa kuniletea mwanangu kwa mara nyingine.
Jamani. Mbona sielewi? Mbona kama mchezo wa kuigiza?
Majabu. Itabidi uelewe tu. Na kuanzia sasa hivi, yani inabidi mapenzi yetu mimi na wewe yaishie hapa. Sasa hivi mimi nataka nirudiane na mama mtoto wangu ili arudi tumle mtoto wetu.
Hapana Anderson. Hilo halitowezekana. Mwajabu, huyu ndio yule mwanaume nilikwambia alikuwa ananitesa na kuninyanyasa. Kwa sasa sipo tayari kurudiana na wewe tena. Mahusiano yetu yalishaisha zamani sana. Wewe endeleza mahusiano yako na Mwajabu. Mimi nitabaki kukuita shemeji tu.
Salma, mimi mwenyewe siko tayari kuolewa na huyu mwanaume. Kwa sifa ambazo ulizokuwa umenipa, kwa kweli siko tayari kufunga naye ndoa. Salma, alafu uzuri wake, mimi sijawahi kumvulia nguo huyu mwanaume. Hivyo tunaomba muendelee. Hivyo naomba mrudiane muweze kumlea mtoto wenu Jasmine. Siko tayari.
Mama, kubali babako wetu tuishi wote nyumbani.
Jasmine, please nakuomba. Naomba urudi nyumbani. Mimi Maria nimemlea kwa shida sana. Yaani mpaka sasa hivi napata tabu sana. Laiti ungekuwepo nisingepitia yote. Nakuomba urudi nyumbani tu tumlee mtoto wetu kwa pamoja.